Mazingira yako sawa?
Kama unavyoona mazingira yako vizuri, kila kitu kiko sawa sawa.
Mnyama uhakika leo?
Yes, kikubwa na tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu tunajua kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada za kibinadamu zimeshafanyika, kila mmoja amefanya kazi yake kwa 100%. Sisi tunakwenda kupambana, maamuzi mengine nayo Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanasema kheri min Allah, shari min Allah.
Kuna watu wanaamini kwamba pengine kwa Simba imeshamalizika. Nyinyi ni mashabiki wa Simba, wanachama, nyinyi mnaamini nini?
Kila mmoja anatakiwa asimame kwenye imani yake katika kuamini kile ambacho anachokiamini. Lakini wanasimba wote wanaamini kwamba leo tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Miongoni mwao nami nimo katika wale ambao wanaamini Simba leo wanakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mwaka 93 mliikosa, imekuja tena kwa mara nyingine. Unafikiri ina taswira gani?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tuko leo New Amaan Zanzibar. 93 tulikuwa uwanja wa Uhuru, si ndio? Leo tuko New Amaan Zanzibar.
Zanzibar.
93 rais alikuwa Ali Hassan Mwinyi.
Mwinyi.
Leo tunazungumzia tuko katika ukanda wa Mzee Hussein Mwinyi, baba na mwana.
Mwinyi.
Baba kuna maneno alizungumza, alisema Zanzibar njema atakaye naje.
Aje.
Mtoto ameongeza maneno anasema yajayo.
Waambie chochote wana Simba kuhusiana na mechi ya baadaye saa 10.
Bado tusimame kwenye dua na sala. Inshallah mimi na imani Mwenyezi Mungu akimpendeza tutakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Bwana Mikoi Kisugu huyo bana, uhakika yeye amewapa uhakika wana Simba.